Mambo safi Tanzania, ndani ya Kismaty TV uko na mimi Erini ERH. Hiki ni kipindi chako cha Kiongozi Makini, na leo hii hapa niko na wadau hivi wanne, tunaelezea au nataka niwaambie kuhusiana na umuhimu wa kuibua vipaji katika jamii ni upi. Sasa tunaangalia sasa umuhimu sasa kuibua vipaji katika jamii ambayo inatuzunguka. Umesema una vipaji vya mpira. Jamii sasa eti brother. Jamii sasa umuhimu inapataje umuhimu wa hii vipaji kuibuliwa katika jamii?
Kuna umuhimu kwa sababu
Kwanza hebu tuambie jina lako na wadhifa.
naitwa Richard David Kavishe, ni mkurugenzi mtendaji wa kikundi cha Maulei Youth Group.
Okay. Mko wote kumbe.
Tuko wote hapa.
Sawa.
Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kuelezea umuhimu wa kuinua vipaji. Umuhimu kuinua vipaji kwa sababu kwanza sanaa ni ajira. Sanaa ni ajira, michezo ni ajira. Kwa hiyo sasa kwa kupitia sanaa ndo tunapata ajira, unapata wasanii wakubwa kama vile Diamond, wakina Alikiba, wakina Koffi Olomide, kupitia mpira wa miguu tunapata kina Samatta, Bwana Samatta, tunapata kina Cristiano Ronaldo, tunapata na wengi ambao kwenye mpira wa miguu kwa sasa hivi kina Messi.
Bwana kina Messi.
Kwa hiyo sasa lazima, kwa sababu tunapopitia masuala ya sanaa, kwa sababu sasa tumeshakwambia umuhimu wake, kwanza sanaa ni ajira, alafu sanaa inaelimisha jamii kwa ujumla.
Kwa hiyo pale kwenye kikundi mmejikita kwenye sanaa za aina zote.
Kwenye kikundi uliopita tumejikita kwenye sanaa za aina zote. Kuna football kupitia michezo, kuna dance, kuna uigizaji, kuna macomedian, kuna MC, kuna ma DJ, kila kitu ambacho
Kwa kwenye talent ambayo wewe unaipenda ni uchoraji.
Sana.
Unaweza ukanichora nikatoka kama nilivyo.
Kama ulivyo yani, bila shida kabisa.
Una sample tuone?
Sample sasa hivi sijaja nayo, lakini uhakika upo, yaani nakutoa kama ulivyo.
Uhakika upo.
Ndio.
Ukisikia mtu anakuambia kwamba ajira ya kuchora ni ajira ambayo inadharauliwa. Yaani sanaa ya kuchora hii ni ajira ambayo inadharauliwa. Huyu mtu unamtafsirije wewe?
Kwanza kabisa hiyo ni kauli hasi, haina mashiko.
Sawa.
Yeah.
Haina mashiko.
Kwa sababu unajua ukiwa unatoa kitu kizuri, unachora vizuri, yaani kazi yako inakutambulisha wewe the way ulivyo, si ndio eh?
Za wewe ulivyo.
Kwa hiyo yale maneno ya watu naacha kama yalivyo. Sasa kule kina Mabala the Farmer kule nachora kabisa vizuri kabisa kwenye mambo ya biology kule, ya nachora vizuri kabisa.
Kuchora. Unachora vizuri.
Nikaja.
Eh,
Wawe bidhaa, wauzike.
mm, ndio. Ndio maana unasikia ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea.
Ni swala gumu. Kweli.
Kwa hiyo kile unachokitoa, usitarajie kukipokea kwa wakati huo. Itahitaji kwa wewe kuchukua muda ili na wewe uweze kutengeneza kile kitu. Ya, lakini huwa tuna jambo ambalo tunataka tulifanye siku za mbeleni hapo. Ndio.
Ambalo litakuwa linawasaidia labda saa vijana au mnapunguza ada au bado hamjaweka.
Limeshawekwa kwenye mkakati. Ya, lakini hilo jambo lenyewe ni kwa ajili ya kuinua sasa hivyo vipaji vya watu.
Kwenye mkakati. Na vya watu, si ndio?
Ya, kwa hiyo tunataka tuandae tamasha la kutafuta vijana wenye vipaji.
Okay, nice. Yeah, sawa.
Yes, na au vipaji au vijana ambao watakuwa tunawatafuta kwa ajili ya kuja kufanya nao jambo, hatutaki wazidi 20. Yeah. Yaani vijana tu 20 ambao wako serious kwa ajili ya kufanya kazi.
Mpango ni kwamba mtawalipa pia washindi wao.
Washindi ya lazima.
Na isitoshe kikundi chetu kwa ujumla ni kikundi cha sanaa ambacho tunajihusisha na mambo mengi. Tuna project ambayo tunataka tuiweke hadharani, project ya sabuni ya maji ambayo kidogo itakuwa ni moja kati ya kupata kipato ndani ya ambao tayari walishapata mafunzo ya kuna taasisi Hand in Hand kwa mafunzo kwa miezi 9 kwa ajili ya.
Kwanza sasa
Na isitoshe kwenye kikundi hatujui na masuala ya sabuni. Tulishaanzisha mashindano ya mpira wa miguu na Wake Up miaka miwili mfululizo ambapo tulikuwa tunafanyia uwanja wa Sanawari pale shule ya msingi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko tu kama waandaaji wa.